Hello guys, sasa jamani, mnajua kuna ile sakata la Nicole kukamatwa airport, watu wameenda kumshtaki kwamba hizi habari za kuchezesha michezo, kwa hiyo watu wameenda kumshtaki kwamba amewadhulumu. Kwa hiyo alikuwa katika safari huko, alikuwa airport na wakamdaka hapo hapo. Lakini hata hivyo kuna mastaa mbalimbali wamejitokeza na kumtetea Nicole, ikiwemo Anko T. Sasa tumsikilize kwanza hapa Juma Lokole wakati akielezea Nicole alivyokamatwa, then tumsikilize Anko T.
Alaikum ndugu zangu wazima nyote. Kikao cha dharura kidogo kimetufikia. Wambea what? Kama mmefutari basi acheni kufutari kwa sababu muda tushamaliza kufutari, sasa hivi tunaelekea kwenye tarawih. Tunasikiza umbea kidogo alafu tunaenda kutubu. Umbea wenye stara kidogo. Tutoe uchafu wa kwenye koo. Jamani, habari zilivyonifikia, dada yetu Nicole amekamatwa na yupo kituo cha kati hapa Dar es Salaam, na sababu ya kukamatwa ni pesa za upatu za mchezo. Alikuwa kijumbe, inasemekana kwamba amedhulumu watu kibao, watu wamemvizia. Leo alikuwa anaenda Nigeria, kila akipigiwa simu apokei. Ni watu wengi, kikundi cha watu wengi sana. Kwa hiyo alikuwa anaenda Nigeria, watu wamemsubiri airport, wamepata kodi kwamba leo alikuwa anasafiri aenda Nigeria, wakamsubiri airport, ameingia na gari yake ya pinki inasemekana, pale pale wakamdaka, wakamtia kwenye defender na wakampeleka Oysterbay Police. Mpaka sasa hivi ameitwa na sheria 7, lakini imeshindikanika kwa sababu kisheria upatu haukubaliki serikalini, kwa sababu unapata pesa bila kibali cha serikali. Kwa hiyo tumuombee dada Nicole na ile hali yake, lakini polisi wameshangaa, mbona Nicole sio yule Nicole mweupe tunamjua sisi? Wakaambiwa ndo yule, zile ni editing tu. Kwa hiyo polisi wameshangaa kumuona Nicole mweusi, mbona Nicole mweusi hapa? Sio bwana, mnamsingizia. Akasema no cavities, this is you. Basi kwa hiyo sasa hivi tumuombee kwa mashabiki, natoa tu taarifa jamaa.
Okay, mmemsikia Juma Lokole akielezea hapo the way Nicole amekamatwa, kikundi cha watu ambao walikuwa wanachezesha huo mchezo wamejikusanya wakaenda kumkamata na polisi. Sasa tumsikie Anko T akielezea kuhusu hii michezo na the way anamtetea Nicole.
Kuna kitu wapenzi nataka tukielezea hapa kuhusiana na mambo ya michezo. Wapenzi, michezo inasaidia sana. Michezo inanyanyua mtu kutoka from one place to another place, ila kama utacheza michezo na watu sahihi. Sasa hivi kumetokea scenario kwa watu, tuna hadi watu from ma Snapchat, tuna hadi watu from to ma WhatsApp, ma Instagram. Hawa watu tunaenda kucheza nao michezo, wengi wetu hatuwajui. Na hata kama tunawajua nao wanachukulia advantage ya kuwa mtu fulani anamjua, anapokea hela, alipi hela. 70% ya vijumbe wanapakwagwa majina mabaya na watu. Nyinyi mnaocheza michezo na mnasahau kabisa kuwa wewe ulimtafuta huyo dada huyo kaka kwa shida yako, akakusaidia ukapokea hela, uji kulipa hela, unategemea hela ya kuwalipa wengine naitoa wapi? Yaani wewe hujatoa hela wewe, alafu unataka sasa mimi nitafute hela ya kumlipa mtu, naitoa wapi kiwepo hujalipa hela? Punguzageni ubabaifu. Msijifanye hapo sasa hivi mdada watu sio amemkuta majanga, kila mtu anajifanya alikuwa tapeli. Huyo dada lazima kuwe kuna story nyuma ya hizo pesa. Sasa mimi najua ni inawezekana hata akawa ni yani sipati picha eti kwa kuna hela kazi la yeye, hapana. Hao ni watu wamepokea, huyu mtu kaichukua hela ya huku kaipeleka huku, sasa amlipi hela kwa wakati, madeni yote yanamdondokea yeye. Kuweni na roho ya kuogopa vitu vya watu. Mimi binafsi yangu sili hela ya mtu. Yaani utachelewa kupokea hela yako utaipata. Yaani itakuwa bei, lakini utapata pesa yako. Punguzeni kupakia watu ujinga, punguzeni kuwapaka watu mavi. Hela jifanya unamuongelea, unaenda kumuongelea mtu huko, unamtumia mtu comment yule alinitapeli. Utapeli wewe shilingi ngapi? Yaani wewe mtu anakutapeliji vi snacks money wewe. Nikutapeli mimi milioni 5 si milioni 7, alafu inanijifanya peleka wapi? Yaani nikutapeli au milioni 6 si 10. Maana vile venyewe ndio hivyo. Snacks money haifanyi chochote, hainunui kiwanja, haijengi nyumba. Hapo Ni mtu amechukua hela ya huyu, hajailipa hela ya huyu, unapambana na huyu uje kumweka huyu hapa, huyu aje kulipa deni la huyu, umpe huyu. Utapeliwe una kwa shilingi ngapi wewe? Ni mtu watu wanatapeliwa billions of money huko. Uje kutapeliwa wewe hela yako yenyewe daga ya mchele maharage bandika. Acheni kupaka watu majina mabaya. Mnakuja kwenye michezo, watu wanaenda kwa vijumbe na wanawasaidieni kwa namna yao, watu wanawapokelesheni hela na mnasumbua haswa. Kijumbe ana haki ya kuwa hata na majina 30. Ukimwona kijumbe kajigea unaenda kwa majina 30 ujue anayamudu. Wewe hiyo sio moja ya shughuli yako. Unachotakiwa upiganie pesa yako, na pesa pia inapokuja hela ya mchezo, matokeo ya mtu kupo, wewe hiyo sio moja ya shughuli yako. Unachotakiwa upiganie pesa yako, na pesa pia inapokuja hela ya mchezo, matokeo ya mtu kupokea hela kuchelewa ni yanatokea. Benki unaweza ukaweka hela na ukaifuata hiyo hela yako pia ukapewa tarehe ya kwenda kuifuata, kwa sababu ile ni pesa. Kwa hiyo inahitaji subra na inahitaji wewe utulie. Unajifanya uloo juu juu, utafikiri unawasha moto, sijui unafanya hiki na a, hela haitakiwi hivyo. Na ungekopa unaweza sasa kuweka, ungempigia mama yako mzazi mkatengeneza kibubu chenu mkaweka. Mtu alikuwekea hela, unakuja sijui unaenda kumwekea ndani, sijui unamfanyeje, sijui unafanyeje. Hivyo vitu vyote nyinyi ndio waanzilishi. Ukitaka uchunguze hivyo, pitia kwenye michezo huko, jua kuwa watu wote wamelipa hela, hakuna mtu anayedaiwa. Kijumbe ana, yani yeye tu ndo anaodaiwa, lakini wengi wenu mnakula hela kulipa. Mdogo wangu nitatuma, dada yangu mtatuma. Sasa hivi polisi tutakuwa tunapelekana wote wote, unamweka kijumbe polisi, natoka polisi nikimaliza na mimi nakuweka wewe na ukudai polisi. Yani polisi tutawekana jamani, yani tuko sekle bekle, hatuogopi chochote. Ramadhani sasa hivi chungu tatu kupunguza ukali wa maneno sijui fulani, sasa hivi kila mtu anamcheka sijui kafanyeje. Hiyo ni lazima ina story nyuma. Nyinyi watu mnaoingiza kwenye michezo, mnaopokeleshwa hela, nyinyi ndio wababa ifu namba moja seklebekle uwanja wa tatu. Nyinyi ndio wachawi wa nafsi. Mtu anakugeia hela. Mimi nina huyo astaghfirullah, nina huyo mjinga mmoja nimemgeia mimi hela, ameenda kulipa kodi, mpaka sasa hivi kulipa hela tunashindana mpaka sasa hivi milioni 5,900,000 amepokea. Kwenda kulipa hela na kuwa tena mtihani, lazima upigane kelele huku, lazima ufanyane kelele huku. Jamani, tutatupiana majini, msitake kuturudisha watu tulipoacha vitu tulioacha kuvifanya. Utatupiwa jini ukesho unaongea mwenyewe, uvuje sehemu zisizovuja kwa ajili ya pesa za watu. Hela ya mtu hailiwi kwenye ewei yoyote. Hautakiwa unajua umecheza mchezo aje ya kijumbe akukumbushe kutuma hela. Ni jukumu lako umeucheza mchezo na unauweza mchezo, wanacheza wa baba, matajiri, mafukara, watu wakati wote, na inawasaidia kwa nafasi yao. Na kila mtu cheza mchezo unaohisi wewe unauweza. Msiingie kwenye michezo ikawashinda kati mje ku. Kwa hiyo wapenzi, michezo ninawasaidia, ila the end of the day nyinyi mnaopokea hela ndio mnaenda kuchafua jina la kijumbe, jina la mtu alokupokelesha. Na Mwenyezi Mungu anakwambia sasa hivi anaenda kudili na kesi tu kubwa kubwa. Hizi kesi ndogo ndogo mtakuja kujibiwa na Mungu. Mnaenda sasa hivi mnamsumbua dada watu amekamatwa. Huyo dada lazima ana story nyuma yake. Mimi ni kijumbe, najua watu wanasumbua kutuma hela na watu waliokula hela. Najua watu wababaifu wa kuundaunda maneno na wajua miamala feki naijua. Yaani nyinyi ndio mnomsababishia na nyinyi ndio mnaungana mnaenda kupaka na ujinga. Kama tutapeli. Mtu anakaa miaka yote ndio kutapeli milioni 30 namfikisha milioni 20 ni hela ya kutapeli. Watu wenyewe wanaokuwa Jumanne yuko England, Jumatano yuko South Sudan, Jumaa ngapi yuko huko. Akakutapeli 700,000 ya nini wewe seklebekle uwanja wa saba wewe? Ni nyinyi. Yaani huu kuna muda ni wema huu kujifanya unasaidia saidia watu. Mtu tu bora tu uwe na roho mbaya. Yaani sasa hivi ni bora tu uwe na roho mbaya kabisa.